Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha leo ambapo leo nataka nizungumze jambo moja kwamba usikubali mtu adharau ujana wako. Usikubali mtu akudharau au akugrade kulingana vile yeye ambavyo anataka ukugrade. Wewe ni wa tofauti sana, wewe ni wa pekee sana. Hakuna kopi ya wewe, uko peke yako na Mungu kakuumba kwa namna ya ajabu. Pia Biblia inasema kwenye Efeso 1 mstari wa 3, umebarikiwa katika baraka zote za rohoni. You are blessed with all spiritual blessings. Kwa kama ndivyo, kumbe sisi tayari tumeshabarikiwa. Kumbe Mungu alishajua maisha yetu kabla tujaja kwenye dunia. Kama Yeremia anavyosema, nalikujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa kumbe kila mmoja wetu sisi tayari Mungu alishayapanga maisha yake. Kwa wewe inabidi kuweza kujua Mungu ameshafanya yapi kwa ajili yako. Mungu aliandika jambo gani kwa wewe kuja kufanya kwenye dunia. Kwa tukienda kwa mfumo huo itatusaidia sana kuweza kuwa clear. Itatusaidia kuweza kutosikiliza nani anasema nini, huyu anasema nini. Lakini tutaangalia yeye Mungu ambaye anajua sababu ya sisi kuishi. Yeye anasema nini kuhusiana na maisha yetu. Yes. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ni muhimu sana tuweze kujithamini katika yale ambayo Mungu anakuwa anatuelekeza. Neno lake lipo. Biblia inasema jueni kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Biblia pia inasema yes, Yesu Kristo ndio njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwake. Kwa kama wewe ukiwa na Yesu Kristo umeshabarikiwa. Wewe ukiamua sasa kutaka kuishi wewe unavyotaka au dunia inavyokuambia, utaenda kulingana na vile vile watu, utawaplease watu. Lakini Mungu hajatuumba kwa mfumo huo, ametuumba tuje tutawale kwenye dunia. Kwa hiyo tuwe makini kwenye kipindi ambacho tunapewa kuja kuishi kwenye dunia, tuweze kuishi katika yale ambayo Mungu alikusudia sisi tuweze kuja kuishi. Yes. Nimeshukuru sana ndugu mtazamaji, barikiwa sana, lakini mtu yoyote asikudharau kulingana na grade za dunia ambazo zimejiwekea. Fanya lile ambalo Mungu amekwambia ufanye. Yes. Barikiwa sana and be blessed. Hallelujah.